Siku nyingine nzuri na njema sana ambayo Mungu ametupatia. Natumaini huko uliko unaendelea vizuri, afya kimwili na kiroho, na nipende kukaribisha tunapokwenda kujifunza masomo yetu haya ya afya. Na leo tutakwenda kutengeneza mkate wa rangi, na kabla hatujakwenda kwenye mchakato wa kutengeneza huu mkate wa rangi, nipende tujifunze kitu kidogo kidogo kidogo, alafu tutaendelea. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 sura ya 2 fungu la 9, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Mungu wakati anaumba chakula alitengeneza chakula ambacho moja kilikuwa kinavutia kwa macho, na hii ikiwa inamaanisha nini? Ni kwamba chakula chochote ili kiweze kuwa na matokeo mazuri kwenye mwili kinapoingia, lazima kwanza kivutie. Chakula chochote ambacho tunakila lakini hakituvutii, hata matokeo yake mwilini yanakuwa ni kidogo sana. Nakumbuka kipindi tulipokuwa tunasoma shule, tulikuwa tunakula maharage na ugali, Watu wengi walikuwa wakienda shuleni wanakonda sana kwa sababu chakula kilikuwa hakiwavutii, lakini mimi kwa sababu nilikuwa nikipenda maharage, kwangu haikuwa shida. Sikuwahi kupungua, niliendelea kunawiri zaidi, kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza wengi. Kwa hiyo chakula lazima kikuvutie kwanza ili kiwe na matokeo katika mwili. Na hata mara nyingi unaona wengine wakikiona tu chakula kabla hata hawajakila wanapata kichefuchefu na wanatapika kabla hata hakijaingia mwilini. Na kuna wengine wanafanikiwa kula lakini baada ya muda fulani wanakitapika. Kwa hiyo chakula kinapaswa kivutie ili kiwe na matokeo mazuri kwenye mwili wa anayekitumia. Lakini pia sifa nyingine ya pili ni kwamba chakula kinabidi kifae kwa kuliwa. Kufaa kwa kuliwa kunamaanisha nini? Chakula chochote kabla hujakila lazima uhakikishe kwamba unapokila kinaleta manufaa mazuri kwenye mwili wako. Chakula kinaweza ikawa kinaonekana vizuri, kina ladha nzuri, umekipokea vizuri, lakini kikiingia mwilini mwako kinasababisha magonjwa na kila aina ya masumbufu. Hicho sio aina ya chakula ambacho Mungu anatamani tule. Mungu anatamani tule chakula ambacho kila kikiingia mwilini kinaleta matokeo mazuri katika mwili. Ukishatambua sifa hizo mbili, ndiposa utakuwa makini na kila kitu unachokiongeza au unachokipunguza kwenye maandalizi yako ya chakula. Kabla hujaweka nyanya, hujaweka mafuta, hujaweka kitunguu, utakaa na kufikiria naweka hivi kwa sababu gani? Je, ni ili kivutie tu basi au ili kivutie na kifae kwa ajili ya kuliwa? Basi tutakwenda kutengeneza mkate wa rangi, na bila kupoteza muda basi tutakwenda moja kwa moja kwenye mchakato wa rangi. Lakini zingatia hii pointi moja, hata kama ukisahau zingine. Chakula sio pambo kwamba unapaswa ukiandae tu kwa namna ambayo inavutia alafu ishie hapo. Hapana, lazima utafakari pia madhara yake kinapoingia kwenye mwili. Kwa hiyo chakula kinapaswa kivutie vizuri kama pambo unapokiona kikuvutie, lakini pia kinapaswa kiwe na virutubisho vya kutosha na matokeo mazuri mwili unapokimeng'enya na kukiingiza katika mifumo yake yote. Okay, bila kupoteza muda napenda nikualike moja kwa moja sasa tuelekee katika mchakato mzima wa kuandaa mkate wetu huu wa rangi, na tutakwenda kuandaa kwa njia mbili kama ambavyo unaona kwenye hiyo clip hapo. Kuna pattern za aina mbili tofauti za mkate huu, na kama unavyoona jinsi ulivyo unavutia na unapendeza, lakini ni rahisi, alafu ni mtamu, lakini pia una impact au una faida nyingi katika mwili. Mahitaji kwa ajili ya mkate wetu wa rangi, tutakuwa na beetroot, na hii tumeisaga, unaweza ukaitwanga au ukaisaga kwenye blender. Lakini pia tutatumia asali, ya kawaida, unaweza ukatumia sukari yoyote ambayo uko nayo ambayo ni nzuri kwa afya yako. Lakini pia tutatumia maji. Lakini pia tutakuwa na amira, tutakuwa na unga kwenye kontena letu hili. Lakini pia tutahitaji bakuli kwa ajili ya kukandia Unga wetu. Na kupika mkate huu wa rangi, tutatengeneza mabonge mawili ya unga. Moja tutakanda kwa kutumia hiyo beetroot, alafu nyingine tutakanda tu kawaida kama ambavyo huwa tunaandaa. Kwa hiyo kwa kuanza, utachukua bakuli lako, alafu utaweka asali kwenye bakuli kama hivi. Alafu baada ya kuweka asali utaweka hamira, alafu nitaweka beetroot. Hii ni beetroot kama 1.5 hivi. Baada ya kuweka hiyo beetroot, nitachanganya mchanganyiko wangu huu. Baada ya hapo nitaweka unga. Baada ya donge lako kuwa limekaa vizuri kama hivi, rangi yake nzuri kabisa, utaiacha kwenye kontena humu hadi litakapoumuka. Utaliweka hili pembeni kwanza liendelee kuumuka. Utachukua kontena jingine, alafu tutaweka asali, alafu tutaweka unga, tutaweka hamira, alafu nitaweka na chumvi kidogo. Baada ya hapo nitaweka maji, alafu nitaanza kukanda. Weka unga wetu na kusubiria uumuke vizuri, alafu tutaendelea. Unga wako ukishaumuka utaugawa kwenye sehemu mbili kama hivi. Kwa huu kwenye beetroot utaugawa mara mbili, alafu huu mweupe pia utaugawa mara mbili, alafu utachukua huu mweupe, utamweka unga kidogo hapa chini, alafu tutaanza Tengeneza kama hivi. Kwa tutatengeneza chapati, tutautengeneza kwa umbo kama la mstatili fulani hivi. Ongeza unga kidogo. Baada ya kutengeneza kitu kama hii kwa unga mweupe, utaweka pembeni. Utachukua donge moja la unga huu wenye beetroot, utaongeza unga hapa chini. Tutafanya kitu kile kile tulichokifanya kwenye huu unga wa kwanza. Kwa hiyo tutaweka pembeni, tutaleta ule mweupe, tutaulaza hapa chini, alafu tutaleta huu ulio na beetroot tutaweka kwa juu. Tutajaribu kulinganisha kadri tutakavyoweza, sio lazima vilingane sana, kama hivi. Na hili ndo container letu tutakalotumia. Kwa baada ya kufanya hivyo, unaanza kuzungusha kama hivi. Tengeneza shape yako. Kwa hii sehemu ambayo imeishilizia hii itakaa chini ya container. Kwa tutaweka unga wetu kama hivi, alafu tutaweka pembeni, subirie uumuke. Alafu tutaleta container jingine, alafu kwenye hili tutajaribu kutengeneza kwa namna nyingine. Kwa hiyo tutaanza na huu, tengeneza kama namna hii, tutapanga hapa chini, haina haja ya kuweka mafuta. Alafu tutachukua kidonge kidogo cha unga mweupe, tutakipanga hapa. Kwa tutakuwa tunafanya tunatengeneza hivi vidude cha rangi ya beetroot na cha rangi nyeupe kwa kurudia mpaka tutakapo unga wetu utakapokuwa umekwisha. Kwa hiyo tutafunika mikate yetu na kusubiria iumuke kwa ajili ya kwenda kuioka. Basi tutakwenda kuoka kama ambavyo huwa kama tulivyofanya kwenye video iliyopita. Tutahakikisha jiko letu la mkaa tumekwisha kulipikia vizuri, lina moto wa kutosha na limepata joto. Tutabandika sufuria, alafu kisha tutaliacha lipate moto kidogo, alafu tutaweka kontena letu ndani ya sufuria hilo lililopata moto, tutafunika na mfuniko kwa juu, alafu tutapalia mkaa, alafu tutaacha kwa dakika 25 mpaka 35 mpaka tutakapoona mkate wetu umeiva vizuri na kubadilika rangi. Hapo mkate wetu utakuwa tayari kabisa. Basi mpaka hapo, mpenzi mtazamaji, natumaini umebarikiwa na umejifunza vitu vingi.
Kama una maswali, una maoni, una ushauri, usisite kutuandikia hapo chini kwenye sehemu ya maoni, lakini pia usisahau kuclick like. Yeah. Bonyeza hiyo button ya like. Lakini pia kuna button ya kushare hapa hapa chini, unaweza ukaklik ukashare na watu wengine ambao ni marafiki zako, ndugu zako, wakajifunza mambo haya mazuri kwa ajili ya afya zao wenyewe. Lakini pia kama unahitaji kudownload na kuupload popote pale kwenye social media yoyote, ni ruksa kufanya hivyo, na Mungu akubariki unapo tumia njia yoyote ile ambayo unaweza kwa ajili ya kusababisha ujumbe huu kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo mpaka siku nyingine, wakati mwingine, bye bye.